Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tuangalie hukumu ya ile swala ya witri ambaye kwa mtu aliyoswali swalatul witri kisha baadaye akaamka usiku anataka kuswali sunna, kwa sababu imekuwa ni mashuhuri kwa watu wengi wanaamini kwamba mtu akiswali swalatul witri kisha baadaye atakapoamka aswali rakaa moja kuitengua ile witri. Sasa hii kauli imekaaje? Na tuangalie ulama wamesemaje katika hilo. Tuangalie, kuna hadithi mbili ambazo ulama wameegemea na jumhuri ya fuqaha wameendaje katika hilo. Ulama wengi wameenda kwamba katokana na hadithi ambayo amepokea Abu Daud, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la witrani fi laila, hakuna witri mbili katika usiku mmoja, kwamba mtu aswali baada ya Isha aswali witri kisha baadaye aamke aswali shufa moja, ile aswali rakaa moja ili iwe shufa, kisha baadaye aswali zile sunna alafu aswali witri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hakuna witri hakuna witri mbili katika usiku mmoja, kwamba aktharul ulamai wameenda kwamba mtu atakaposwali witri kama ni usiku akiswali basi mashallah inatosha, hakuna baadaye aendelee na suna zingine, si kwamba aje atengue ile witri yake kwa kuswali rakaa moja. Pia kutokana na hadithi ya Abu Salama ambaye kala amesema saaltu Aisha, amesema nimemuuliza Aisha an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema faqalat, akasema na Aisha, kana yusalli 13 raka, alikuwa akiswali rakaa 13, yusalli 8 rakaati, anaswali rakaa 8, thumma yutiru, kisha anafanyaje? Anafanya witri ama anaswali witri, thumma yusalli rakaataini, kisha anaswali rakaa mbili baada ya nini? Ya witri. Sasa kwamba kuna swala ambaye mtu anaswali kwamba inafaa mtu kuswali sunna baada ya witri, sio kwa kuswali ili shufa, kuswali rakaa moja ili iwe shufa. Kwamba na watu wengi wanaamini kwamba mtu atakaposwali witri kabla, yani baada ya salatul ishai, akiamka usiku aruhusiwi kuswali sunna yoyote. Hapana, bali inatosha ile witri aliyoiswali, inatosha ile witri aliyoiswali, akiamka usiku aendelee na sunna zingine. Na hii ndio kauli ya jumhuri ya fuqaha. Hata Alimamu Nawawi, hakika Alimamu Nawawi amepinga sana hata wale baadhi ya watu ambao walioteua kutokana na hadithi ya Abu Salama kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali hizo swala, akiswali rakaa 13 kisha rakaa 8 anaswali na witri, kisha baada ya hapo anaamka anaswali rakaa mbili. Wengine walifanya ni sunna. Alimamu Nawawi alikataza kwamba ilikuwa ni jambo ambalo linalofaa, sio sunna, kwamba mtu anawezekana akawa anaswali sunna baada ya witri, kwamba ile kutengua sio kauli ambayo yenye nguvu, bali kauli yenye nguvu na ambayo inayofaa kufanyiwa kazi. Yameenda fuqaha, jumhurul fuqaha, kwamba asiswali mtu katika usiku mmoja witiri mbili, na hii ndo sarahatun. Na aktharul ulamai wameenda kwamba swala ya witri ni mara moja, na mtu atakaposwali akiamka usiku basi aendelee na suna zingine, na hivi ndio walivyoenda ulama wengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.